Siku za hivi karibuni ilitokea sakata ama maneno yaliyozuka kwenye mitandao ya kijamii yaliyohusishwa na kupotea kwa Abdul Nondo. Karibuni pia tukasikia interview ya Abdul Nondo na DW Kiswahili, ambapo kati ya maneno aliyoyazungumzia baada ya kupatikana baada ya kupotea kwake, alisema neno kubwa ambalo walikuwa wakimwambia wakati akiendelea kupigwa ni kwamba wewe si cha mdomo. Watu waliomwambia maneno haya sisi tujiweke nao kando, na wala nukuu za maneno haya sisi tunajiweka nayo kando, ila tunaweka kile ambacho kilichokuwepo. Anasema watu wao walimpiga na wanawapiga watu wanaoongea sana, tutakuua wewe. Wakawa wanamtukana matusi makali, wakamwambia ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, usipite sehemu yoyote, wala tusikukute mahali popote, na wala tusisikie sauti yako kwenye chombo cha habari. Lakini Abdul Nondo amefanya mahojiano na DW. Unajaribu pia kutumia akili yako ya kawaida. Hivi ni maneno ya kutengenezwa kwa Nondo kwenda DW, na maneno haya ni ya kweli kwa sababu hatujui kule alipokuwepo alikuwa mwenyewe na alipopotea alikuwa mwenyewe. Ni propaganda za kisiasa na mengineyo. Sisi tunabaki na maswali, sisi tunaweka kilichokuwepo, wala tuongezi chochote kile. Katika nukuu yake aliendelea kwa kusema, kama tuliweza kukamata na sasa hivi, kama tuliweza kukukamata na sasa hivi upo na sisi, tunaweza tukaamua hapa tukakuua, usipokaa kimya tutakukamata mara ya pili na tutakuua. Maelezo ya Abdul Nondo hayo akizungumza na DW akiendelea na matibabu katika hospitali ya Aga Khan. Labda tukukumbushe jinsi ilivyokuwa. Mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Abdul Nondo alidaiwa kutekwa na watu wasiojulikana katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis wilayani Ubungo, Dar es Salaam. Nondo anadaiwa kukutwa na kadhia hiyo siku ya Jumapili Disemba mosi 2024, muda baada ya kushuka katika basi akitokea mkoani Kigoma alikokuwa akishiriki shughuli za chama, hasa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji ambao umefanyika Novemba 27, 2024. Taarifa ilisema Nondo wa ACT Wazalendo adaiwa kutekwa, polisi asema. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo Mbarara Maharagande, Nondo ametekwa asubuhi akitokea Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Mashuhuda wa tukio wanasema kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo. ACT wakaendelea kufuatilia swala hilo, lakini punde jeshi la polisi likasema mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo alitelekezwa maeneo ya fukwe za Coco Beach Kinondoni na watu asiowafahamu. Baada ya kutelekezwa katika eneo hilo, Nondo alisimamisha bodaboda na kumwelekeza amfikishe katika ofisi ya chama zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Walifika muda wa saa 5 usiku na ikaeleza taarifa kwa umma ambayo ilitoka Jumatatu Disemba 2, 2024 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Tukio lilivyotokea sasa, Nondo alidaiwa kukutwa na kadhia kadhaa Jumapili Disemba mosi, muda mfupi baada ya kushuka katika basi kituo cha mabasi cha Magufuli Dar es Salaam akitokea mkoani Kigoma. Kama tulivyoeleza hapo awali, jeshi la polisi likapenda kuwajulisha Disemba mosi alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili namba T 249 CMV aina Land Cruiser yenye rangi nyeupe. Mambo yalikuwa hivi na matukio yakawa hivi, lakini matukio ya utekaji bado ni tishio nchini, huku hali ikisubiriwa yuko wapi Sativa, Ali Kibao vipi, Deogratias Tarimo naye, Deusdedith Soka naye, yote haya yakihusishwa na namna ambavyo inatokea.
Jeshi pia wapo wanaoteka, wamethibitisha haya katika hotuba zao kadhaa. Hili linaweza kutokea duniani kokote pale, lakini haya yanayohusishwa na wanasiasa ni mambo ambayo huenda akatazamwa kwa jicho lingine bila kumhusisha mwanasiasa au mkuu wa serikali yoyote ile. Kwa jinsi inavyokwenda, pia watu wanaweza kutumia advantage, kutumia mianya hii ya utekaji kuwaumiza wengine.